Ndugu mwenye matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo ya gesi, asidi, choo kigumu, kiungulia, GERD, fahamu ya kwamba mojawapo ya matokeo au madhara mabaya yatokanayo na kutotibu vizuri vidonda vya tumbo, kutotibu vizuri asidi, kutokutibu vizuri shida ya gesi, basi unaweza ukapata madhara kama ya tumbo kuziba, kwa maana ile njia ya chakula kutoka tumboni kwenda kwenye mbuti na kwenye sehemu zingine za utumbo itaziba kwa sababu ya makovu ya muda mrefu ambayo sasa yanaweza yakapelekea haya matatizo. Sasa ndugu yangu, kama tumbo likiziba sasa, maanake utakosa virutubisho, vyakula havitaweza kupita vizuri kwenda kwenye utumbo mdogo kwa ajili ya unyonywaji wa virutubisho kuingia kwenye damu. Hivyo sasa mtu mwenye tumbo kuziba mara tu baada ya kula sasa tumbo litavuruga, litauma, utasikia kichefuchefu na unatapika, na ukitapika sasa matapishi yanaruka mbali, hayaruki karibu. Kwa hiyo na kama hiyo hali usipoitibu, na tiba yake ni operation, sasa unaweza ukaishiwa virutubisho muhimu katika mwili, unaishiwa maji, unaishiwa chumvi chumvi na madini, basi maisha yako yatakuwa hatarini sana kama hautachukua hatua ya kushughulika na suala hilo ndugu yangu. Kwa hiyo naendelea kusisitiza, kama unapata hizo dalili muone mtaalamu utibiwe vizuri. Usipotibiwa vizuri, rudi tena kwa mtaalamu mwingine, fanya vipimo zaidi kuweza kubaini kwa nini hiyo hali inaendelea. Pima kimelea H. pylori, pima kimelea Brucella, pima kisukari, pima madhara yote yote yatokanayo na tumbo ili uweze kuona. Pima hali za figo, hali za moyo, hali za ini, kama una shida ya kisukari, una shida za pressure au kama ni mlevi. Kama hali hizo zinaendelea bado, pima na kile kipimo cha OGD ambacho sasa ni kipimo cha kumezeshwa ili sasa kuangalia huko ndani kuna nini, vidonda, ni asidi au kama ni makovu yako sehemu gani. Kumbuka ni muhimu sana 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 kufuatilia afya yako. Ukitibiwa vizuri, ukifuata masharti vizuri, ukiwa hujapona, rudi kwa mtaalamu na usisikilize ushauri wa watu wa mtaani.